Na chama kiligoma kushiriki uchaguzi, vyama vingine vikashiriki uchaguzi, Chama cha Mapinduzi kikashinda kwa kishindo. Wanahoji mmeshindaje shindaje? Wewe hujashiriki uchaguzi, unauliza kama nani? Maana umesusa, umekataa, watu wameshiriki, watu wameshinda, unaanza kunung'unika. Raha ya ngoma ni kuingia kufanya nini? Kucheza. Mpira wekwi kwa pani, mpira unachezwa uwanjani. Na ukiona mtu anasusa susa, maana yake huyo ni muoga na anajua anashindwa. Chama cha Mapinduzi ukimuuliza Mtanzania yoyote kinashinda, atakwambia ndio. Kwa nini? Kimejenga shule, kimejenga barabara, kimeleta umeme, kimeleta maji, mambo yanaenda vizuri. Ushindi wa CCM umepatikana kwa sababu ya utekelezaji makini wa ilani yetu ya uchaguzi ya mwaka 2020-2025. Na hapa katika kampeni Mheshimiwa Rais aliahidi ahadi nyingi ndani ya siku 100 atakapoingia madarakani. Aliahidi ajira 12,000 ameshazitoa. Alisema maiti zisizuiliwe na hazizuiliwi. Inakuja bima ya afya kwa wote na itazinduliwa ndani ya muda mfupi. Watanzania wote watapata matibabu kwa gharama nafuu na maisha yataendelea kuwa bora ndani ya taifa hili. Sasa anapokuja mtu kuhoji, inabidi umwangalie mara mbili. Kuna sura ya makamu wa rais pale? Kuna mtu anatosha kuwa waziri mkuu pale? Wakuu wa mikoa wanao? Wa wilaya? Hawa wa vipi? Hata wenyekiti wa shina hawana. Hapa kuna shina la chama cha upinzani. Alafu unauliza CCM imeshinda vipi? Sisi tuna uongozi kuanzia kwenye shina na watu wetu ndio hawa. Tuna kata, tuna watu kwenye matawi, tuna watu wilaya, tuna watu mkoa, tuna watu mpaka taifa, tuna watu. Wewe unashinda vipi sasa? Watu huna, unataka ushindi wa namna gani? Kwa hiyo ukishashindwa unaamua kuhamasisha vurugu ili upate madaraka kwa nguvu. Haiwezekani. Madaraka yatapatikana kwa kupigiwa nini? Kura ndani ya box. Sasa wanakaa wanapotosha potosha huko, wanajikusanya kwenye vigenge vyao, wanatoa matamko, matamko hayatekelezeki. Sisi hatuna muda wa kujibu watu walioshindwa. Kazi yetu ni kusonga mbele, kusimamia ilani ya uchaguzi, Watanzania wapate maendeleo. Hatuna muda wa kujibishana na watu. CCM oye! CCM oye! Kwa hiyo wana CCM niwaambie hapa na Watanzania mlioko hapa, Watanzania wanachohitaji ni maendeleo, full stop. Hapa wamesema tunahitaji shule, ije shule. Tunahitaji maji, yaje maji. Tunahitaji umeme, uje umeme, sio porojo na ngonjera. Watu wanataka kuona maendeleo na maendeleo yanaonekana. Zamani hapa Singida vijiji karibia vyote havikuwa na umeme, leo vijiji vyote vina umeme. Na umeme unaanza kwenda kwenye vitongoji. Kufika mwaka 30 hakuna kitongoji nchi kitakuwa hakina nini? Hakina umeme. Na wakati mpango wa vijiji unawekwa kwamba umeme wa REA utaenda, walisimama wapinzani wakasema haiwezekani. Sasa niwaulize, imewezekana haijawezekana? Hoja zao ni dhaifu. Hawana viongozi madhubuti, hawana viongozi wenye dira, wana viongozi ambao kazi yao kubwa ni kudandia hoja na ajenda ambazo hazina mantiki. Leo mtu anafariki eti mtu anashangilia, alafu hicho ni chama cha siasa. Tunahitaji upinzani uliokomaa. Ndio maana Chama cha Mapinduzi tutaendelea kuwalea hawa watu. Tutawalea Chadema wakue, CUF wakue, ACT wakue. Hawa wote ni watoto wetu, tunawalea bado. Hata huyu aliyopo hapa Singida Ikungi tunamlea bado, ni kijana wetu mdogo, inabidi akomae. Siasa inahitaji uvumilivu, siasa inahitaji ngozi ngumu, siasa inahitaji kifua kikubwa cha kubeba mambo mazito. Ukiwa na moyo mwepesi huwezi kufanya siasa, nenda ukafanye biashara. Kazi ya ujenzi wa chama ndio kwanza imeanza, na 2030 inakuja. Mtu atauliza tunashindaje? Sisi tupo kwa wananchi, mnaona wenyewe. Tuko hapa tunasikiliza shida.
Tuko hapa tunaambiwa fensi iwekwe, tuko hapa watu wanaongelea usalama, tuko hapa watu wataomba maji. Chama cha Mapinduzi kipo kazini kama mnavyoona namna hii. Wao ni vyama vya uchaguzi. Uchaguzi ukifika ndo kinagonga hodi, tupo. Utashinda? Labda ushinde njaa. Wajibu wetu tulionao kwa sasa sio kujibishana na mtu. Wajibu wetu ni kwenda kusimamia ilani ya uchaguzi, na mkoa wa Singida mlipewa ilani hii ndogo ambayo mambo yote yatakayofanyika ndani ya mkoa wenu yapo kwenye kitabu hiki. Haya ndo tunakwenda kuyasimamia. Na 2030 wananchi watatuuliza, mlituahidi hiki, mmetekeleza? Tutawaambia ndio, tumetekeleza kwa kishindo. Leo mtu anafariki, eti mtu anashangilia, alafu hicho ni chama cha siasa. Tunahitaji upinzani uliokomaa. Ndio maana Chama cha Mapinduzi tutaendelea kuwalea hawa watu. Tutawalea Chadema wakue, CUF wakue, ACT wakue. Hawa wote ni watoto wetu, tunawalea bado. Hata huyu aliyopo hapa Singida Ikungi tunamlea bado, ni kijana wetu mdogo, inabidi akomae. Siasa inahitaji uvumilivu, siasa inahitaji ngozi ngumu, siasa inahitaji kifua kikubwa cha kubeba mambo mazito. Ukiwa na moyo mwepesi huwezi kufanya siasa, nenda ukafanye biashara. Kazi ya ujenzi wa chama ndio kwanza imeanza, na 2030 inakuja. Mtu atauliza tunashindaje? Sisi tupo kwa wananchi, mnaona wenyewe. Tuko hapa tunasikiliza shida, tuko hapa tunaambiwa fensi iwekwe, tuko hapa watu wanaongelea usalama, tuko hapa watu wataomba maji. Chama cha Mapinduzi kipo kazini kama mnavyoona namna hii. Wao ni vyama vya uchaguzi. Uchaguzi ukifika ndo kinagonga hodi, tupo. Utashinda? Labda ushinde njaa. Wajibu wetu tulionao kwa sasa sio kujibishana na mtu. Wajibu wetu ni kwenda kusimamia ilani ya uchaguzi, na mkoa wa Singida mlipewa ilani hii ndogo ambayo mambo yote yatakayofanyika ndani ya mkoa wenu yapo kwenye kitabu hiki. Haya ndo tunakwenda kuyasimamia. Na 2030 wananchi watatuuliza, mlituahidi hiki, mmetekeleza? Tutawaambia ndio, tumetekeleza kwa kishindo. Sasa katika kumalizia, niwapongeze sana. Hapa nimefurahi, wanachama wamependeza na kijani tupu. Mungu awabariki sana. Na hii inathibitisha kwamba kijani ni uhai. Hapo kina mama mmekaa chini ya mti, juu kuna rangi gani ya majani hayo? Hapa chini mlizovaa, hapa bado hamjajua kijani ni chama gani? Kwa hiyo kijani ni uhai, kijani ni maendeleo, kijani ni chakula kubwa. Hapa ndiona katibu alisema wanachangishana kwa sababu ya kukuza ubalozi wao. Kuchangiana ni sehemu ya maisha yetu ya miaka yote, na niwapongeze waliochanga hapa. Nimeona viongozi wamechanga, jambo zuri, wala halina shida. Na michango inabaki kwa nani? Kwa mwenyekiti mwenyewe wa shina na viongozi wake. Vyama vingine vinafanya michango, nasikia weka kwenye akaunti hiyo, watu wanaenda kula starehe nje ya nchi huko.